Hamjambo watazamaji wangu, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichungwah huenda akapoteza nafasi yake baada ya uamuzi ambao umetoka kotini siku ya leo kuhusiana na maamuzi ambayo yalikuwa yamefanywa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kumchagua Kimani Ichungwah kama kiongozi wa walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Ujumbe ambao tunaupata kutoka mahakamani siku ya leo unasema ya kwamba Moses Wetangula alifanya makosa kumchagua huyu Kimani Ichungwah kwa sababu muungano wa Kenya Kwanza sio wenye uko na viongozi wengi pale kwenye bunge la kitaifa, bali Azimio ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga ndio iko na wabunge wengi pale kwenye bunge la kitaifa na wafuasi wengi, na kwa hivyo Azimio ndio ingestahili kupewa ile nafasi. Huu muda wote ambao Kimani Ichungwah amekuwa akiliongoza bunge la kitaifa kama kiongozi wa walio wengi, amekuwa akishikilia hiyo nafasi kinyume na sheria. Alifanya tu kupendelewa na Moses Wetangula na kupewa hiyo nafasi. Lakini tukifuata sheria, mtazamaji wangu, kulingana na mahakama, kiongozi wa walio wengi bungeni anastahili kutoka kwenye muungano wa Azimio la Umoja. Na kwa hivyo mtazamaji, sasa hivi Kimani Ichungwah huenda hatoendelea kuliongoza bunge la kitaifa kama kiongozi wa walio wengi. Court rules that Speaker Wetangula violated the constitution by declaring Kenya Kwanza the majority in the National Assembly in 2022, cites lack of enough evidence. Azimio coalition is the majority in parliament. Court rules as decision by speaker that declared Kenya Kwanza majority quashed. Mtazamaji, ule uamuzi ambao ulikuwa umefanywa hapo awali mwaka wa 2022 na huyu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuhusiana na vile ambavyo wafuasi wa Kenya Kwanza ndio wengi pale kwenye bunge la kitaifa, huo uamuzi umeweza kutupiliwa mbali, na kwa hivyo tunatarajia huenda ili bunge la kitaifa likatengenezwa upya na kutafutiwa viongozi wapya ambao watatoka kwenye upande wa Azimio. The bench of High Court has declared that Kenya Kwanza coalition led by President William Ruto is not the majority party in the National Assembly, finding that Speaker Moses Wetangula violated the constitution in making controversial determination. The ruling stems from a decision made by Speaker on October 6, 2022, when 14 members from various parties were reassigned to Kenya Kwanza, tipping the balance in favor of the coalition and enabling it to claim majority status. However, the court found that the Speaker had no justifiable basis for the reassignment and quashed the decision that had declared Kenya Kwanza as the majority party. According to Speaker Wetangula's determination, Kenya Kwanza had 179 members in the National Assembly, while the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party 157. Mtazamaji, mambo yanazidi kumwendea mrama William Samoei Ruto pamoja na serikali yake. Maamuzi ambayo yalifanywa mwaka wa 2022, mahakama sasa imekuja kusimama na kuanza kuyatupilia mbali, na unaona tayari pale kwenye bunge la kitaifa, bunge la kitaifa limekuwa likiongozwa kinyume na sheria na katiba yetu, kwa sababu wangefuata vile ambavyo inastahili kuanzia mwaka wa 2022, sasa hivi uongozi wa bunge la kitaifa ungekuwa unaongozwa na viongozi kutoka kwenye upande wa Azimio ama muungano wa Azimio la Umoja ambao unaongozwa na Raila Amolo Odinga. Lakini kwa sababu ya yale maamuzi mabaya ambayo yalifanywa kinyume na sheria na huyu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, ndio unaona ili bunge la kitaifa limekuwa likiongozwa na Kimani Ichungwah kutoka kwenye serikali ya Kenya Kwanza ambayo inasemekana sasa haina wanachama wengi pale kwenye bunge la kitaifa ukilinganisha na kutoka kwenye upande wa Azimio la Umoja. Na kama vile nimekuelezea mtazamaji, ile nafasi ya Kimani Ichungwah huenda itatupiliwa mbali na huyu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula Alazimike kumchagua kiongozi mwingine kutoka kwenye upande wa Azimio la Umoja, ambapo tunatarajia ni mmoja ya viongozi kutoka kwenye upande wa ODM kama vile Junet Mohamed ambaye ndio alichukua nafasi ya aliyekuwa kiongozi wa walio wachache kwenye bunge la kitaifa, ambaye aliweza kutoka na kujiunga kama waziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, hacha tusubiri ni maamuzi gani ambayo yatachukuliwa na serikali ya Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba hii nafasi ya kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa inapeanwa kwenye upande wa Azimio la Umoja, huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa kati ya serikali ya Kenya Kwanza na Kimani Ichungwah siku kadhaa ambazo zimepita. Kama ilivyo desturi ya Kimani Ichungwah kuandamana na William Samoei Ruto mahali popote ambapo anaenda. Kwa mara hii mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendeleza ziara zake za kisiasa kule maeneo ya Northeastern, lakini hatujaweza kumwona Kimani Ichungwah ambaye kila mara amekuwa akiandamana na William Samoei Ruto kwenye ziara zake mahali popote ambapo amekuwa akizuru hapa nchini Kenya, na huenda ni kwa sababu ya haya maamuzi ambayo huenda yakamuathiri yeye Kimani Ichungwah kama kiongozi wa walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa, na pia matamshi ya kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza huenda ndio baadhi ya mambo ambayo yamefanya huyu Kimani Ichungwah aweze kutengwa. Kumbuka wakati ile SHA ilianza kutoonekana kufanya kazi, huyu Kimani Ichungwah aliweza kuzungumzia kuhusiana na vile ambavyo serikali ilimkamata yule Njoki ambaye alivamia zile ofisi za afya pale jijini Nairobi akilalamikia kuhusiana na hii SHA. Ni jambo ambalo Kimani Ichungwah alisema kwamba halikustahili kufanyika, serikali kumkamata yule mwanadada ambaye alikuwa anadai haki yake kwenye zile ofisi za Wizara ya Afya.
You are not communicating to Kenyans until and unless those from the ministry speak. SHA, these members of parliament have tried on their own volition to try and mobilize Kenyans to register. But even get these members always come to the office asking, how do I get help from SHA, even to get merchandise, to get SHA officials at the county and sub-county level to do it, to help them in their constituencies, and no help is forthcoming. So you tell us what are your challenges? And we will just want to know two or three things. First, who was the complainant for this lady to be arrested? Was it SHA? Was it the ministry? Or was it the police acting on their own volition without instigation by either SHA or the ministry? If it is the ministry, we want to know what was the complaint against the lady.
Nitakomea hapo mtazamaji, lakini na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha.